Habari ndugu zanguni, ni ndugu yenu sio mwingine ni Bakari Ally, mtaalamu wa masuala ya biashara na uwekezaji. Leo nimekuja kufunga topiki moja ambayo ni ya muhimu sana, kukuelezea jambo moja la msingi ili uweze kujifunza. Siku ya leo kama unavyoniona hapa tuko kitaa kuja kuberizi kidogo na mambo mengine yaendelee. Mwaka unakaribia kuisha, umejifunza nini? Na siku zenyewe hizi zimekatika, zimebakia siku chache tu. Vipi mwaka uliopita 2022 ulipanga mpaka kufikia mwezi wa 12, ukapanga 2023, umejifunza nini saizi? Malengo yako umefikia? Umefikia asilimia ngapi? Umeshafanya assessment? Umegundua wapi ulikosea na vipi mpango wako kuhusu mwaka unaokuja? Hizi ndio zama, hizi ndio siku maalum za wewe kuweza kupanga mipango yako ya biashara njema ili uweze kufanikiwa mwaka kesho. Ukichelewa saizi ukasubiria mwaka kesho, itakuomba uchukue miezi miwili mingine mitatu ya mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, itakupotezea muda. Jaribu kupanga saizi mwezi huu wa 12. Lipi unatakiwa kufanya? Lipi ambalo unataka kufanya? Fatana na mimi ili uweze kujifunza zaidi. Biashara inahitaji vitu vikuu vitano ili uweze kufanikiwa. Kitu cha kwanza waga tunasema ni preparation. Yaani preparation imegawanyika katika makundi mawili. Preparation ya kwanza ni akili. Vipi umeandaa akili yako vipi katika biashara yako? Tatu, ya pili, umeandaa mazingira yapi ili kukuweka sawa katika mipangilio ya biashara yako? Jambo jingine, umeandaa, umeshafanya research, ni biashara gani ambayo wewe unatarajia kufanya 2024? Na je, namba tatu, ni wapi biashara yako unaweza kwenda kuiuzia? La nne, wateja gani ambao wewe tayari umeshawaandaa ili waweze kuuzia biashara yako? Na jambo la mwisho, baada ya kufungua biashara yako, vipi umeandaa watu gani ambao watakuguide wewe ili uweze kufanikiwa katika biashara yako? Biashara sio masuala ya biashara sio vitu vya kugesigesi. Unajua shida yetu moja, tunataka kufanya vitu kwa kuiga, na ndio maana unajikuta kila kitu kila siku mambo inakuwa hayaendi sawa. Hivyo sasa inabidi tubadilike ili kuweza kuweka mambo yetu sawa na sawia. So mimi ningependa kuambia tu kwamba jifunze na mimi ili uweze kufanikiwa katika biashara yako, na hii ndo mwanzo kwanza tunaanza. Kama nilivyokuambia, kama ndo watu wa kwanza kuingia katika chaneli yetu, tafadhali sana naomba usubscribe, ulike, ucomment na kushare. Itatusaidia sana kwa video zingine. Hii inakuandaa kisaikolojia kwamba lazima upange mipango kabla ya kufanya. Na jambo jingine zuri zaidi, lazima ufanye tathmini. Huu ndio mwezi wa kufanya tathmini. Je, umefanikiwa uliyofanya mwezi wa 2022 ama 23? Je, nini, wapi ulikosea? Nini njia, nini mpango wako? Nini programu yako? Ili sasa uangalie umefanya makosa gani na ni makosa magani ambayo umeyafanya ili uweze kujiandaa kisaikolojia zaidi. Jiandae sana na ujifunze na sisi ili kupata elimu iliyo ya bure, na hii usikubali kupite, maana ina mambo mengi sana. We have a lot of the things that are we going to be run together, and this it's only a short tip that are we going to be help you how to start the business, how going to prepare yourself with your group of the people around. So just be hanging with me and just subscribe if you are first time to see my video. Subscribe, comment, share, and like. Will be good and fun. I think this a short will just determine your mind that please make sure that you are doing the assessment to see that maybe this year where have you made a mistake and which part do you want to correct them. Itakusaidia sana. Na hapo asanteni sana na Mungu awabariki. Asante na amina.